Mazao ya nafaka ni chakula kikuu. Kwa wajasiriamali ni lazima waone kuna nafasi ya kuyaongezea thamani mazao ya nafaka kama mahindi, uwele, ngano na mengineyo ili wawe na uhakika wa soko. Baadhi ya faida ambazo mjasiriamali atazipata kuanzia kwa mkulima hadi sokoni ni kuongeza thamani ya mazao haya ili bidhaa yake ikae muda mrefu na kukupa uhakika wa soko. Tukiwa katika kibiashara zaidi, tunakualika ujifunze kuongeza thamani ya mazao ya nafaka na jinsi soko lake lilivyo.
Asante mtazamaji, karibu sana. Ni mjadala hivi sasa, ikiwa tunakukaribisha zaidi kwenye Kibiashara Zaidi, kampeni yetu ya EATV pamoja na East Africa Radio, tukikukaribisha wewe mjasiriamali ili uweze kuja kutangaza biashara yako ama uweze pia kutupatia wewe unafanyaje biashara ili na sisi tuweze kufanya biashara. Naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu humu ndani ni Deogracias Mtikile, yeye ni mjasiriamali na yuko humu ndani. Kikubwa zaidi tunatizama uongezaji wa thamani wa bidhaa za nafaka, na yeye ni mmojawapo kati ya watu ambao wanaongeza thamani kwenye bidhaa ya nafaka ya mahindi na yuko humu ndani. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Na tunaposema uongezaji wa thamani katika bidhaa za nafaka, kikubwa zaidi tuelewe nini hasa mnafanya.
Tunapozungumza juu habari ya kuongeza thamani nafaka, mimi katika kampuni yangu ya Msauzi Extra Power tunashughulika na kuchakata mahindi, kutengeneza unga wa mahindi, maana yake ambayo tunaita sembe. Kwa hiyo tunatengeneza katika standard ambayo inakubalika hasa zaidi katika jamii. Kwa hiyo tunachukua mahindi na kuchakata kwa ujumla, kuweka katika standard ambayo inakuwa inakubalika, maana yake katika mazingira yaliyokuwa safi na bora. Kwa hiyo tunakoboa na kusaga unga wa mahindi, lakini pia si hilo tu, pia tunaongeza viinilishe kwa sababu imeonekana kuna tatizo kubwa la kiafya hasa zaidi katika nchi za Afrika kutokana na lishe, kutokana na lifestyle ambayo tuna Watanzania tunaishi au Afrika tunaishi.
Tunaishi.
Kwa hiyo imeonekana kuna upungufu hasa zaidi kwa viinilishe. Kwa hiyo tunafanya hiyo taratibu nzima ya kuongeza viinilishe. Kwa hiyo unakuta unga wetu tunaweka madini ya chuma, kuna zinki, kuna acid ya folic, kuna vitamin B12. Hivyo vyote tunaviongeza. Kwa hiyo kwa wale wateja ambao wanakubaliana na unga ambao unakuwa umeongezwa virutubisho, tumeongeza thamani na kuongeza virutubisho,
Thamani wana bei yao, bei ni moja tu.
tunawapatia. Na hapana, bei ni moja tu, bei ni moja tu. Na wale ambao hawahitaji viinilishe tunawapelekea. Kwa hiyo bidhaa zote tunawapelekea. Na hiyo huduma si kwamba kuna gharama, kwa sababu nafikiri imekuwa bahati nzuri baada ya kupata semina zaidi ya masuala mazima ya swala la chakula, tulibahatika kupata kampuni moja ambapo gharama hazikuwa kubwa sana, tofauti na mwanzo jinsi ambavyo tulikuwa tukitegemea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na kampuni ya Sanku jinsi ambavyo iliweza kutuwezesha kupata hizi malighafi pasipo kuongeza gharama kubwa.
Wow.
Kuna gharama, lakini gharama yake sio kubwa sana kiasi kwamba tukaongeza bei. Hapana, bei ni moja.
Ya thamani. Kwa hiyo nyinyi mliwaza mkawazua mkaona muende kwa mtu mwingine ambaye anaongeza thamani. Lakini kwa mtu wa kijana sasa hivi ambaye yuko nyumbani tu anafikiria kwamba mahindi anayaona, mtama anauona, anaona uwele, anaona bidhaa zote za nafaka, ngano anaiona, anawezaje akaiongezea thamani?
Ukweli ni maamuzi hasa zaidi kwa vijana. Ni vizuri sana pale unapotembea, changamoto inabidi uigeuze kuwa ni fursa, kwa sababu kukaa na kutizama wakati hivyo vitu vinawezekana kugeuza kuwa ni sehemu ya fursa. Ni vizuri sana akili yako ikaweza kuchangamka ili kusudi uweze kutengeneza ajira, tena isiwe kwako tu, ili kusudi uweze kutengeneza pamoja na kwa ndugu na jamaa, basi ukaweza kuwapatia ajira kupitia wewe. Haijalishi yawezekana labda uwezo wa elimu ni mdogo, lakini biashara nafikiri si lazima iwe umekwenda shule sana, bado inawezekana. Kwa hiyo unaweza kuendelea kusoma huku unaendelea kufanya biashara na ukasonga mbele.
Okay. Na kwa kijana bado hapa hapa tujikite, tuchukue akitaka akiwa na gunia zake tatu za mahindi kijana na akazitaka kuziongezea thamani. Kuongeza thamani, mtazamaji, katika mahindi ni pamoja na kusaga, si ndio?
Ndio.
Au kuyaweka mahindi yawe mahindi kande yale, hiyo kuongeza thamani. Sasa akiwa na gunia tatu za mahindi anaweza akiongezea thamani, anatakiwa awe na kamtaji kashingapi Ili aweze kuongezea thamani, alafu akiuza, je, itamlipa? Maana tunaangalia vijana, tunaangalia inalipa ilipi. Yep.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri swali lako ni zuri. Ukweli ni kwamba vijana, wakina dada, nafikiri swala ni maamuzi. Watu wengi kitu ambacho kinawafanya wabakie nyuma ni kwa ajili ya kuto kuchukua maamuzi kwa wakati unaostahili.
Yaani kusita sita.
Lakini kusita sita ndio, au wakati mwingine mtu anakuwa na aibu, labda nikionekana mimi nafanya kazi fulani, labda itaonekana haiendani na mimi,
Niko mashine hivi na kung'uta kung'uta vumbi na nimesoma.
vumbi na kadhalika, na jinsi amesoma anaona labda ni kazi ambayo haiendani na yeye. Lakini sisi wote tulikotoka tumetoka huko huko chini, hatukukuta hela ambayo unaweza ukafikiri ukafanya mambo makubwa. Hapana, mimi naamini wako watu ambao wanaweza kachukua hata debe tatu na hata gunia moja la mahindi.
Okay.
Ukichukua ile gunia moja lenye thamani ya kilo 80,000, ukichukua lile ukikoboa, lazima unakuja kupata faida isiyopungua kiasi fulani ambayo utaipata hapo.
Hebu tuchukulie katika hilo gunia moja. Yaani unajua tunataka kamchanganuo kale ili tupate hamasa.
Ndio.
Hamasa nyingine inatokana na simulizi, sio simulizi za matikiti.
Ndio.
Okay.
Na kwa hiyo unakuta kwa gunia moja unaweza ukakuta labda anapata, kwa sababu mfano kwa mtu ambaye anaanza, unajua anakuwa hana gharama kubwa sana, tofauti na mtu ambaye unakuwa unajulikana, kunakuwa na vitu vingi ambavyo napaswa uhakikishe unalipia. Lakini mara nyingi kwa mtu ambaye unalipia, kwa sababu unakuwa haupo hasa zaidi katika mtandao, kwa hiyo gharama zake zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo unakuta unaweza ukajikuta gunia moja labda unapata shilingi 2,000 au 3,000.
Kwa kilo ama?
Unaona? Kwa ndani ya ile gunia moja, maanake ukikoboa, tunapozungumzia gunia moja na kilo 90, ukikoboa maanake utapata kilo 60 na kilo 60 na 66.
Okay. 66.
66.
Kwa hizo zingine zinakuwa pumba.
Kwa hizo zingine zinaingia kwenye pumba, ndio.
Okay.
Kwenye pumba na vumbi ambayo inakuwa ni upotevu. Kwa hiyo unakuta unapata kama kilo 66. Kwa kilo 66 ambapo hapo na maana kwa kilo 50 unaweza ukapata kiroba kimoja na kilo 10 kama kilo 15.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata shilingi 2,000. Sasa yes, 2,000 faida.
2,000 faida.
2,000 faida unasaga ikiwa una maduka ambayo unakuta ukipeleka unapata hela kwa wakati huo huo. Kwa hiyo unaweza ukasaga hata gunia tatu kwa siku, umepata shilingi 6,000. Hiyo shilingi 6,000 ni nyingi sana ukiiweka katika mipangilio ambayo iko bora.
Okay.
Kwa hiyo unategemea ni kuweka malengo hasa zaidi. Ukishasaga tafuta network na wateja, ambapo ni maduka ya jumla, maduka ya rejareja, tunazungumzia wakina Mangi. Nafikiri ukiwa na maduka mengi ya kuweza kusambaza, na baadhi ya maduka mengine ambayo unakuta yako mbali na maeneo sehemu ambapo kunakuwa na mashine, maana bei zake zinakuwa ziko juu. Kwa hiyo nafikiri hata faida inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo bado itakufanya uweze kusonga mbele na malengo yako yaweze kutimia.
Okay.
Kwa hiyo ni kuondoa aibu, kuhakikisha kujituma ili kusudi na kuikubali ile faida na uweke malengo.
Na kukubali ile faida unaoipata iwe ni hiyo,
Unaposema uweke malengo ni kwamba lazima uweke malengo katika matumizi. Unacho maana yake formula ya biashara ni mlango wa kuingilia uwe mkubwa, mlango wa kutoka uwe mdogo, uwe mdogo.
kutoka ufinye.
Kwa hiyo naamini lazima utafanikiwa, na ndiko ambako tumetoka hata sisi.
Kwa wafanyabiashara wengi tunasema wabaili.
Kwa kweli kwa ujumla mtu anaitwa mfanyabiashara ni mchumi.
Ni mchumi.
Ni kweli kabisa.
Yaani hata kama hajaenda kusomea uchumi ni mchumi automatic.
Namba moja, ili ufanikiwe, siri ya mafanikio ni kuwa mchumi.
Ni kuwa mchumi.
Input iwe kubwa, output.
Sasa turudi pale kijana anaposaga tumeambiwa faida ni 2,000. Zile pumba zina faida shilingi ngapi?
Unajua ili kusudi uweze kujua faida lazima ujumlishe vitu vyote vinakuja kuingia katika mfuko mmoja.
Okay.
Utauza pumba, utauza unga, lakini mwisho wa yote ukitoa gharama inakuja kuingia katika mfuko mmoja.
Katika mfuko mmoja. Kwa hiyo wewe hujajishughulisha na uuzaji wa pumba, maana tunajua hapa Dar es Salaam kuna wengi wana chakula cha kuku na tuliambiwa hapa na mfugaji mmoja kwamba 70% ya chakula cha kuku inatokana na mahindi, yani mahindi ndio yanayobeba chakula cha kuku. Je, hujaona kwamba kuna haja pia ya kusindika?
Kwa kweli ni vizuri, inawezekana na inapendeza zaidi, lakini kwa kweli bado sijaweza kubezi kwenye upande wa chakula cha kuku.
Yaani wewe umependa
Hasa zaidi mimi nimependa kwenye swala zima kwa chakula cha binadamu, sio cha mifugo.
Mimi nafikiri hapo pana faida zaidi ya 2,000. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana, muda wetu pia sio rafiki, na asante sana umetufungua kwenye kuongeza thamani mahindi nafaka zaidi.
Asante sana.
Na mtazamaji pia, kama umepata kusikiliza, gunia moja ni shilingi 2,000, lakini isikukatishe tamaa kuona gunia ni kubwa halafu faida ni 2,000, lakini ukiona magunia mengi Ni bora kuifanya kazi hiyo kuliko ni kutupa mahindi. Ongeza thamani na tafuta channel ya biashara zaidi. Na kwa niaba ya wote walioandaa mjadala huu, naitwa Belinda Semtande, nikutakie tu usiku mwema.